Kama njia mojawapo ya kupunguza gharama ya maisha msimu huu wa kiangazi, serikali ya kaunti ya Narok imepitisha mswada wa fedha kama wa dharura. Bunge la kaunti hiyo limetangaza kupunguzwa kwa malipo na ada tofauti zinazotozwa wafanyabiashara hasa wanaouza maji. Aidha, ada ya kuuza bidhaa sokoni pamoja na malipo yanayotozwa kwa bidhaa tofauti kama viazi pia imepunguzwa.
Tumeweza pia kuteremusha stickers ambazo hayo malori huwa wanalipishwa. Walikuwa wanalipishwa shilingi 4,000 kwa mwezi. Sasa imeteremusha kulingana vile tuliomba gavana na akatusikia, kwa sababu walikuwa na kilio kingi sana. Tumeweza kuteremusha mpaka shilingi 1,000 kutoka kwa 4,000 ili hawa waweze kuserve watu na maji wakati kuna kiangazi, na wanapopandishiwa wanaongeza hiyo gharama kwa ule mwananchi wa kawaida.
Gharama ya stickers za cess zetu ya revenue ilikuwa juu shilingi 500. Tuliomba, tukawalilia, tukaongea na waheshimiwa wetu. Hakika leo hii tumefurahi, maana they have done something, maana imepitishwa kwa assembly, sticker sasa ni shilingi 300.
Pia tunapea serikali yetu usaidizi kwa upande wa security, kwa sababu vijana wetu wanapenya sehemu mbalimbali na wakiona uhalifu wowote wanaweza kuripoti.
Nasi tujaribu kushirikiana na hawa, kazi yao iwe rahisi kuokota hiyo ushuru yao ya 300. Naye ujumbe wangu wa leo ni kwa wanabodaboda. Huu muda wa siasa tusikubali kutumika. Siasa inakuja na inaisha, na kesho tunahitaji kuishi pamoja kama mandugu. Tufanye kazi pamoja ili tuinue kaunti yetu ya Narok.